إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الصلاة في الصفوف المقطعة، kosa la kusali katika safu zilizokatwa. As-salatu fi sufufi al-muqatta'a. An Qurrata ibn Iyas radiyallahu anhu qala kunna nunha an nasuffa baina as-sawari ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa nutradu anha tarda. Imepokewa na sahaba huyo mtukufu Qurrata ibn Iyas radhiyallahu anhu asema, tulikuwa tukikatazwa kupanga safu baina ya nguzo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulikuwa tukifukuzwa katika hizo nguzo. Kunna nunha an nasuffa baina sawari, tulikuwa tukikatazwa kupanga safu baina ya nguzo, ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nutradu anha tarda, na tulikuwa tukifukuzwa, yani kuondolewa baina ya hizo nguzo. Wa an Abdul Hamid ibn Mahmud qal sallaitu ma Anas ibn Malik yawm al-jum'a fadufi'na ila as-sawari fataqaddamna wa ta'akharna. Asema niliswali na Anas ibn Malik siku ya Ijumaa tukaondolewa. Fadufi'na ila sawari fataqaddamna wa ta'akharna, tukaondolewa kwenye hizo nguzo tukatangulia na tukarudi nyuma. Faqala Anas kunna nattaqi hadha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukiliogopa hili katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kuswali baina ya nguzo, kuswali baina ya nguzo. Wa kana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul la tasuffu baina sawari, msipange safu baina ya nguzo. La tasuffu baina sawari, msipange safu baina ya nguzo. Qala at-Tirmidhi rahimahullah Abu Isa, waqad kariha qaumun min ahli al-ilmi an yusaffa baina as-sawari wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq. Wamechukia watu katika ahlul ilmi kupanga safu baina ya nguzo. Pia jambo hilo amelichukia, amelisemea alimamu Ahmad na Ishaq. Qultu wa karihahu Ibn Mas'ud kama madha wan-Nakhai wa ruwiya an Hudhaifata wa Ibn Abbas. Muallif anasema pia Ibn Mas'ud amelichukia hilo kama ilivyopita, Na An-Nakhai pia imepokewa kutokana na Hudhaifa na Ibni Abbas kwamba wamechukia watu kupanga safu baina ya nguzo. Sawa sawa, eh? Nguzo zikiwa ziko ndani ya msikiti, kupanga safu baina ya nguzo hizo, hii ndiyo ambayo asalafu saleh walikuwa wakisema kwamba tulikuwa tunakatazwa kupanga safu baina ya nguzo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nguzo zikiwa ndani ya msikiti, watu wanatakiwa waziruke, aidha waende mbele au wawe nyuma ya zile nguzo, lakini wasipange safu baina ya hizo nguzo. Walilla, sababu ya kukatazwa kupanga safu baina ya nguzo, qat'u safi, ni kukata safu, ile nguzo inakata ile safu. Walilla, na sababu ya kukatazwa qat'u safi ni kukata safu, ile nguzo iliyoko baina ya safu inakuwa inakata ile safu. Wa alaihi, na kwa kauli hiyo, lau kana safu saghiran qadra ma baina sariyataini lam yukrah, lau ilikuwa ile safu yenyewe ni ndogo kiasi cha sehemu iliyo baina ya hizo nguzo mbili, lam yukrah, si makruhu. Lau ilikuwa ile safu ni kiasi cha ile ma baina asariyataini, baina ya nguzo mbili, hapo si makuruhu. Makuruhu utakuja ikiwa ile safu itazidi zile baina ya nguzo mbili, watu wengine wana safu baina yake na watu wengine wana safu mbele ya ile nguzo, hapo ndio unakuja huo umakuruhu. Lau kana safu saghiran qadra ma baina sariyataini lam yukrah, lau ilikuwa ile safu ni ndogo kiasi cha sehemu iliyo baina ya zile nguzo mbili, lam yukrah, si makruhu. Wala yukrahu lilimami an yaqifa baina sariyataini, na si makruhu kwa imamu kusimama baina ya nguzo mbili. Si makruhu kwa imamu kusimama baina ya nguzo mbili. Hapa kama pana nguzo hapa, kama pana nguzo hapa katika mihrabu, si makuruhu imamu kusimama baina ya hizi nguzo. Iliyo makuruhu ni kwa maamuma, kupanga safu baina ya nguzo mbili ni makuruhu kwa maamuma, lakini kama imamu anasimama baina ya nguzo mbili hakuna umakuruhu. Qala Ibn al-Arabi fi ta'lili an-nahi, Ibn al-Arabi anasema katika kutolea sababu makatazo haya, anasema imma linqita'i safi wa huwa almuradu min at-tabwib, ay tabwib at-Tirmidhi bibabi ma jaa fi karahiyati safi baina as-sawari. Ibn al-Arabi anatolea sababu ya makatazo hayo ya kupanga safu baina ya nguzo mbili, anasema ima ni kwa sababu ya kukata safu, ndiyo ikakatazwa watu kupanga baina ya safu mbili, ima ni kwa kukata safu, wa huwa almuradu min at-tabwib, na hiyo ndiyo muradi wa kuwekea mlango. Alimamu Tirmidhi ameweka mlango akasema babu ma jaa fi karahiyati safi baina sawari. Mlango huu unabainisha makatazo yaliyokuja katika umakuruhu wa kupanga safu baina ya nguzo. Sasa anasema Ibn al-Arabi, ima sababu ya makatazo ni hiyo kukata safu, wa imma li'annahu mawdhi'u jam'i ni'al, na ima sababu ya kukatazwa ni kwamba baina sawari, baina ya zile nguzo ni mahali pa kukusanywa viatu, watu wanaweka viatu vyao baina ya nguzo. Hii ni rai ya Ibn al-Arabi. Wal awwalu ashba, wanasema lile la kwanza linafanana zaidi na sawa, ile inqita'i safi, kukatika safu. Hii ndiyo sawa. Sababu ya kukatazwa watu kupanga safu baina ya nguzo, linqita'i safi, ni kwa sababu ya kukatika ile safu, ile safu inakuwa inakatwa na ile nguzo. Ndiyo sababu ya kukatazwa.
Sio kwamba ni mahali pa kukusanywa viatu hapo kwenye nguzo, sio hivyo. Tunasema wal awwalu ashbahu li anna athani muhdath, sababu ila pili limezushwa tu, watu wanaweka viatu vyao baina ya nguzo. Hili ni jambo muhdath, ni jambo lililozushwa. Lakini sawa, sababu ya kukatazwa linqita'i safi ni kwa sababu ya kukatika ile safu. Ikiwa watu watapanga safu baina ya nguzo, safu itakuwa imekatwa na hii nguzo hapa. Watu wanapanga safu hapa na wengine wanaendelea huku, safu inakuwa imekatika kwa hii nguzo iliyopo. Hii ndiyo sababu ya kukatazwa. Sawa eh? Wala khilafa fi jawazihi inda dhiq, na hakuna khilaf, hakuna ikhtilafi ya maulama katika kujuzu jambo hilo wakati wa dhiq, wakati wa kuwa msikiti ni mdogo. Tafadhali. Wala khilafa fi jawazihi inda dhiq, hakuna khilaf baina ya ulama katika kujuzu kupanga safu baina ya nguzo inda dhiq, wakati wa udogo wa msikiti. Kama ni msikiti ni mdogo, watu ni wengi, kwa mfano sala ya Ijumaa watu wanasali wengi na kuna nguzo pale msikitini, kwa hiyo si vibaya watu kupanga safu baina ya zile nguzo. Kama msikiti wa Pakistani, msikiti wa Pakistani una nguzo katikati. Sasa katika siku ya Ijumaa, kwa sababu watu wanajaa sana, si vibaya, hakuna umakruhu katika kupanga safu baina ya zile nguzo. Ama katika sala nyingine, adhuhuri, magharibi, isha, msikiti haujai, haitakii watu wapange safu baina ya zile nguzo. Msikiti Pakistani pia Azhari pia una nguzo baina yao. Kwa hiyo katika sala nyingine ni kwamba watu wasipange safu baina ya nguzo. Ama katika siku ya Ijumaa watu ni wengi sana, wanasema yajuzu. Na wanasema wa amma ma'a saa fahuwa makruhu liljamaa, ama pamoja na ukundufu wa msikiti jambo hilo ni makruh liljamaa, katika jamaa, sala ya jamaa. Waqad salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil Kaaba baina sawariha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali ndani ya Al-Kaaba baina ya nguzo zake, baina ya nguzo za Al-Kaaba. Al-Kaaba ina nguzo nne. Kwa hiyo Mtume aliswali baina ya nguzo za Al-Kaaba. Waqala al-Baihaqi muaqiban ala athar ibn Mas'ud as-sabiq yaqul wa hadha wallahu a'lam lianna al-istuwanata tahulu bainahum wa baina wasli as-saffi. Al-Baihaqi akifanya taaqib athari ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu iliyotangulia, anasema na hii wallahu a'lam ni kwa sababu ya nguzo inazuia baina ya wenye kuswali na baina ya kuunganisha ile safu. Ndiyo maana watu wanakatazwa kupanga safu baina ya nguzo, lianna listuwana, kwa sababu ile nguzo tahulu bainahum wa baina wasli safi, inazuia baina ya wenye kuswali na baina ya kuunganisha ile safu. Hii ndiyo sababu ya kukatazwa watu kupanga baina ya safu. Wazada al-Qurtubi fi sababi al-karaha amran thalithan, Al-Imam al-Qurtubi anazidisha katika sababu ya umakruhu, anazidisha jambo la tatu. Faqala ruwiya fi sababi karahati dhalika annahu musalla aljinni lilma'mumin, kwamba ni mahali pa kuswali majini kwa maamuma pale pale baina ya nguzo ni musalla aljinni, mahali pa kuswali majini. Majini pia wanaswali na mahali pao pa kuswali ni baina sawari, baina ya nguzo. Sababu hii ameitoa al-Imamu al-Qurtubi. Lakini wal aujah fi sababi al-man'i qat'u as-saffi wallahu a'lam. Walihadha qala al-Imamu Malik la ba'sa bis-sufufi baina al-asatin idha dhaqa al-masjid. Kauli sababu ambayo ni aujah inaelekea zaidi na sababu ya sahihi katika kukatazwa watu kupanga safu baina ya nguzo, sababu ya kukatazwa qat'u safi ni kukata safu, zile nguzo zinakata safu.
Zile nguzo zinakata safu, wallahu alam. Walihadha qala al-Imamu Malik la ba'sa bisufufi baina al-asatin idha dhaqa al-masjid, si vibaya kupanga safu baina ya nguzo msikiti ukiwa mdogo. Msikiti kama ni mdogo, watu ni wengi, si vibaya kupanga safu baina ya hizo nguzo. Lakini kama watu ni kidogo, msikiti una nafasi, basi haifai kupanga safu baina ya nguzo. Sawa sawa eh? Tafadhali.
Sasa hii jumla ya mwisho ya kuwa yajuzisha na hii hadithi ya Anas sioni kama kama kagongana.
Hadithi ya Anas inayosema kwamba la tasufu baina sawari, sio? Hakuna taarudh, hakuna kugongana, hakuna kugongana. La tasufu baina sawari idha kana almasjidu wasi'an, ikiwa msikiti ni mkubwa, nafasi iko nyingi, watu ni wachache, hakuna dharura ya kupanga safu baina ya zile nguzo. Msipange safu baina ya nguzo ikiwa hakuna dharura.
Sasa ilikuwa Ibn Abbas kama kaswali yaumul Jumaa,
Ha?
hadithi ya pili
Hadithi ya
ya Humaid
sallaitu ma Anas ibn Malik yawm aljumaa fadufina ila sawari fataqaddamna wa taakharna. Bado hii haijaonyesha kwamba msikiti ni mdogo.
haijaonyesha kama msikiti ni mdogo, haijaonyesha kama msikiti ni mdogo, na hivyo hivyo watu wakaondolewa kwenye nguzo, na watu wakaondolewa kwenye nguzo.
Ha? Bado. Ha? Hapa haijaonyesha kwamba msikiti ulikuwa labda ni mdogo, hakuna nafasi. Ha? Hapa inaonyesha kwamba ilikuwa pia bado hakuna dharura ya watu kupanga baina ya sawari, baina ya nguzo. Aldharuratu tubihu almahdhurat, qaida. Dharura inahalalisha mambo ya haramu. Dharura inahalalisha jambo la haramu. Kwa hiyo kukiwa kuna dharura, msikiti ni mdogo. Masjid al-Azhar hivi sasa ni msikiti mdogo sana. Ha? Hata sala ya Aisha pengine iweza ukajaa ule msikiti. Ha? Kwa hiyo huwezi ukawacha pale, ha? Ukenda nyuma wakati pale kuna nafasi na ni dharura.
Hakuna tena,
Hakuna tena nguzo. Ala.
hamna safu baina ya nguzo.
Oh, hamna safu baina ya nguzo. Aiwa. Kwa hiyo hakuna taarud. Ha? Tumefahamu eh? Wa alayhi fa inna al-minbara at-tawila dha ad-darajati al-kathira alladhi yaqta'u as-saffa al-awwala wa taratan ath-thani aidan fi hukmi as-sariya. Tumefahamu hukumu hii ya kwamba watu wasisali baina ya nguzo mbili zilizo ndani ya msikiti. Sababu ya kukatazwa ni kwamba safu inakatika, zile nguzo zinakata safu. Ha? Isipokuwa ikiwa watu ni wengi, msikiti ni mdogo na una nguzo. Sawa eh? Sasa anasema fa innal minbara at-tawila, mimbari iliyo ndefu, dha darajati al-kathira, ambayo ina daraja nyingi zile, alladhi yaqta'u safa al-awwal, mimbari inayokata safu ya kwanza, wa taratan athaniya aidan, pia mara nyingine inayokata safu ya pili. Hii fi hukmi saria, mimbari hii iko katika hukumu ya hii nguzo. Kama kuna mimbari ndefu ambayo yasababisha safu kukatika, pia iondolewe mimbari hiyo, haifai. Kama safu ile mimbari iliyoko Quba, sijui ipo mpaka sasa, mpaka sasa ipo. Sawa eh? Mimbari ile ni ndefu kiasi cha kwamba yakata safu. Watu wanaswali hapa katikati hapana, kwa sababu hakuna nafasi, kuna mimbar, hakuna nafasi ya kuswali mtu. Ile safu inakata, ile mimbari inakata safu, tena safu ya kwanza. Tena safu ya kwanza inakatika pale. Kwa hiyo mimbari ile iondolewe, haifai. Ndiyo maana yake, kwa sababu hii mimbar ina hukumu ya hii hisaria, ina hukumu ya nguzo zilizoko ndani ya msikiti, kwa hiyo inakata safu. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wa innama yaqta'u al-mimbaru as-saffa Idha kana mukhalifan limimbari nabii sallallahu alaihi wasallam, mimbari itakata safu ikiwa mimbari hiyo ina khalif mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mimbar ina khalif mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo inaokata safu. Fa innahu kana lahu thalathu darajat, kwani mimbari ya Mtume ilikuwa ina daraja tatu peke yake. Fala yanqatiu safu bimithlihi, safu haitakatika kwa mfano wa mimbari hii ya Mtume. Lakini mimbari nyingine kama ile ya Quba ndiyo inaokata safu, ina daraja zaidi ya tano, ile tano au sita, zaidi ya daraja nne. Kwa hiyo ile haifai, si sunna. Mimbari ile ina khalif mimbari ya Mtume swalla sallam, mpaka yule khatibu akipaa anaweza akakatwa na feni pengine mara nyingine. Ya nini mimbari hiyo basi? Mpaka khatibu afiki kwenye feni kule, ya kazi gani? Ni mukhalafa, ina khalif mimbari ya Mtume. Mimbari ya Mtume ilikuwa ni daraja tatu tu. Nasema lianna al-imama yaqifu bijanibi darajati dunya minha fakana min shumi mukhalafati sunna fi al-mimbar alwuquu fi an-nahyi alladhi fi hadha alhadith. Sababu imamu anasimama karibu na ile daraja ya chini ya katika hiyo mimbar, fakana min shumi mukhalafati sunna fil mimbar, inakuwa ni katika ubaya wa kukhalif sunna katika mimbar kuingia katika nahi hii iliyoko katika hadithi hii. Mimbari imezidi mpaka imekata safu, safu haikamiliki kwa sababu kuna mimbari pale imezidi. Wa mithlu dhalika fi qat'i safi almadafi'u allati tudau fi ba'dhi almasajid, ni mfano wa hilo katika kukata safu zile madafi, hizi zinaitwa nini hizi mukayafati hizi, mukayafati ambazo zinawekwa katika baadhi ya misikiti. Wad'an yatarattabu minhu qat'a safi, mweko ambao unasababisha kukata safu. Kwa mfano kuna zile feni zile za kusimama zile, au mukayafati zile za kusimama ambazo zasababisha safu ikatike. Hizi pia zinaingia katika hukumu ya hizi nguzo. Duna an yantabiha lihadha almahdhuri imamu almasjid au ahadu min almusallina fihi, bila ya kuzinduka kwa jambo hili la haramu imamu wa msikiti au mmoja katika wenye kuswali katika msikiti huo. Limadha? Libudi nnasi awalan an tafaquhi fi ddin, kwa sababu watu wako mbali na fiqhi ya dini. Wa thaniyan liadami mubalatihim bilibtiadi amma naha anhu shari'u wa karihahu, pia kwa sababu ya kutojali, watu hawajali na kuwa mbali kwao na mambo aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyoyachukia. Ima wengine hawajali au wengine hawajui kwa sababu hawasomi. Kwa hiyo hawajui makatazo haya kwamba Mtume anakataza watu kupanga safu baina ya nguzo, na safu ikikatika kwa hiyo mimbar pia ni jambo ambalo limekatazwa. Ima watu wengine hawajui au watu wengine hawajali na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayambaghi an yu'lama, anasema Sheikh hafidhahullah, inatakikana kujulikana anna kulla man yas'a ila wad'i mimbarin tawilin qati'in lisufuf, kwamba kila anayesababisha kuweka mimbari hiyo ndefu, mimbari inayokata safu, au yadha'u almidfa'ata allati taqta'u safa, au kuweka hilo feni ambalo linakata safu, fa innahu yukhsha an yalhaqahu nasibun wafirun min qawlihi sallallahu alayhi wasallam man qata'a saffan qata'ahu Allah. Huyu anayesababisha hivyo inaogopewa kumpata sehemu kubwa sana ya neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kukata safu na Allah subhanahu wa ta'ala atamkata huyu anayeweka mimbari hiyo, au aliyesababisha mimbar ambayo inasababisha kukatika safu, au aliyeweka feni ikasababisha kukatika safu, huyu anaingia Katika neno hili la Mtume SAW sallam, man qata'a saffan, anayekata safu, qata'ahu Allah, na Allah naye atamkata. Tumefahamu eh? Pale Sakina pia ilikuwapo mimbari ile kama ya Quba, walillahi alhamdu, imeondolewa, imebaki zile zile thalath darajat. Naam, tumefahamu eh? Tumemaliza hili swala zima la kutopanga safu baina ya nguzo. Alwuqufu at-tawil والدعاء qabla takbirati al-ihram walhamhama bikalimati la asla laha. Makosa mengine, kusimama kwa muda mrefu na kuleta dua kabla ya takbirati al-ihram na maneno hamhama, sauti ya maneno. Hamhama ni sauti ya maneno, maneno ambayo hayana asli, maneno ambayo hayana asli. Yaqulu almuallif hafidhahullah, wa min akhta'i kathirin min al-a'imma, na ni katika makosa ya maimamu wengi, alwuqufu tawil qabla takbirati al-ihram, kusimama kwa muda mrefu kabla ya kuleta takbiratul ihram, kabla hajafunga swala asimama muda mrefu sana. Wa sababu huu, na sababu yake, imma alwaswasatu bitalaffudhi binniya, ima sababu yake ni kutia wasiwasi katika kutamka nia. Fayukarriruha, anaikariri ile nia, wa yukhtiu fiha, na anakosea, hatta tastaqima, mpaka iwe sawa ile nia, bizami hii, kwa madai yake. Anasimama muda mrefu anahudhurisha ile nia, anahudhurisha nia ya kusali. Hii ni katika makosa ya maimamu. Ni katika makosa ya maimamu, hasa hasa wale wanaotamkania wale, hasa hasa wale maimamu wanaotamkania usalli usalli fardha usalli usalli, wale ndio wanaosimama muda mrefu wale kwa kuileta ile nia. Ndio anasema fayukarriruha, anaikariri, wa yukhtiu fiha, na anakosea, hata tastaqima, mpaka iwe sawa ile, bizamihi, kwa madai yake. Kwa hiyo hii ni katika makosa ya baadhi ya maimamu wale wanaotamka nia. Kama tulivyosema huko nyuma, nia haitamkwi. Nia haitamkwi. Wa imma liqiraati ad'iyatin mukhtaraa la asla laha, ima kule kusimama kwa muda mrefu kabla ya takbira ni kwa ajili ya kusoma dua zilizozushwa ambazo hazina asli. Anasoma dua pale ambayo haina asli yoyote katika sunna kabla ya kuleta takbiratul ihram. Yuhamhimu biha alimamu, anatoa maneno imamu yasiyosikiliwa, maneno ambayo hayasikiliwi, hayajulikani ni maneno gani, ni dua gani hiyo anayoitoa huyo imamu. Wayuaminu alaiha almu'tamun, wale maamuma wanaitikia amin hayo maneno yake anayoyasoma huyo imam kabla ya takbira ya kuhirimia, maamuma wanaitikia amin. Kaqauli baadhihim, kama maneno ya baadhi yao, Allahumma ahsin wuqufana baina yadayk wala tukhzina yawma al-ardi alayk, au aqamaha Allahu wa adamaha wa ja'alana min salihi ahliha. Baadhi ya maimamu wanatoa dua hizo mpaka sasa wapo kule Quba, baadhi ya maimamu baadhi ya maimamu kule Quba pia wanazileta dua hizi kabla ya takbiratul ihram, anatoa dua pale ambapo hakuna dua yoyote, hakuna dua yoyote baada ya kusema istau imamu, Allahu akbar, moja kwa moja. Hakuna kwamba kuna dua hizi Allahumma ahsin wuqufana baina yadayk wala tukhzina yawma al-ardi alayk, hakuna dua hizi, sawa. Kwa hiyo haya ni katika makosa ya baadhi ya maimamu, tumefahamu.
Kuna mmoja pale Kubani nilimsikia akisoma Allahumma hadina fi man hadait kabla takbiratil ihram, Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait. Watu huku nyuma amin amin, swala bado hapo swala bado maanake wao mashekhe wakubwa sana wao. Kwa hiyo hakuna suna yoyote, hakuna suna yoyote ya hivyo. Wakadhalika qaulu almu'tammin inda amri al-imami bitaswiyati sufuf, vile vile maneno ya maamuma wakati imamu anapoamrisha safu kuwa sawa, wanasema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Imamu akisema istau i'tadilu, wao wanasema sami'na wa ata'na. Haitakii kusema hivyo, haitakii kusema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, Allahu akbar kabir wa ana bika mustajir. Hakuna hizi zote, hakuna katika sunna dua hizi. Imamu akisema istau i'tadilu, sisi tutapanga sawa safu tu, hatujibu kwamba sami'na wa ata'na ghufrana, hatujibu. Wa kaqaulihim inda qawli al-imam istawu yarhamkumullah alaina wa alaykumur rahma au yahdina wa yahdikumullahu ila siratin mustaqim. Maneno ya maamuma wakati imamu akisema istawu yarhamkumullah, wao wanasema alaina wa alaykumur rahma au yahdina wa yahdikumullahu ila siratin mustaqim. Pia hii hakuna katika sunna. Ha? Wala imam pia hazidishi yarhamkumullah kama itakavyokuja istawu i'tadilu, ha? Lakini hakuna istawu yarhamkumullah. Hii yarhamkumullah ni ziada ambayo haipo katika sunna. Sawa eh? Istawu i'tadilu hadhu baina almanakibi wal aqdam atimu safa alawwal falawwal, lakini sio istawu alafu waongezee yarhamukumullah. Wa ghairi dhalika min aladiya, na nyinginezo katika dua allati lam tarid fi hadithin sahihin au hasan, ambazo hazikuja katika hadithi sahih au hasan, bal wala fi dhaifin au maudhu, bali hazikuja hata katika hadithi dhaif au maudhu hizi dua hizi. Tumefahamu eh? Qala Ibn Razuq fi Umdati al-Murid fi al-Bid'a يقول تعمق الإمام في المحراب وطول قيامه قبل الإحرام ودخوله قبل استواء الصفوف وقراءته بالثانية بأطول من الأولى كله بدعة. Asema kuingia ndani imamu katika mihrab ni bid'a. Kuingia ndani imamu katika mihrab ni bid'a. Sababu hizi mihrabu zenyewe ni bid'a, sio? Hizi mihrab zenyewe ni bid'a. Sasa alafu imamu akaingia ndani katika misikiti mingine ile mihrabu kubwa, imamu aingia ndani haonekani. Sasa sema ile kuingia ndani katika mihrab ni bid'a, sawa eh? Watulu qiyamihi qabla al-ihram pia ni bid'a. Kusimama kwake muda mrefu kabla ya kuleta takbiratul ihram pia ni bid'a, sababu inaonyesha asoma pale, asoma dua. Tumefahamu eh? Nilimsikia mmoja katika redio akisema kwamba mtu anatakiwa asome qul a'udhu birabbin nas kabla hajaleta takbiratul ihram, asome suratun nas ili kuondoa wasiwasi wake, kumwepusha sheitani na sala. Kabla ya takbiratul ihram asome qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho wake. Dalili hakuna, hana dalili yoyote eh?
Akiulizwa, akupigiwa simu kwamba tupe dalili basi.
Alisema kwamba dalili aliona katika Ihya'u Ulumiddin, kitabu cha Imamu al-Ghazali, si hadithi, ni maneno ya Imamu al-Ghazali. Haya, uliona wapi wewe eh?
Huyo hakuna hadithi, hakuna sunna hiyo, hakuna sunna ya kusoma suratul Nas wala suratul Masad kabla ya takbiratul ihram. Wa dukhuluhu qabla istiwa'i sufuf, kuingia kwake imamu na kuanza swala kabla ya kupanga sawa safu pia ni bid'a. Tumefahamu eh? Anatakiwa apange sawa safu kwanza, halafu ndo aanze swala. Wa qira'atuhu bithaniya biatwala min alula, na kusoma kwake rakaa ya pili kuifanya ndefu kuliko rakaa ya kwanza. Anasema kulluhu bid'a, yote hayo ni bid'a. Rakaa ya pili yatakiwa iwe fupi kuliko rakaa ya kwanza, ndiyo sunna ya Mtume swalla sallam. Kwa hiyo akiifanya ya pili ni ndefu kuliko ya kwanza, atakuwa amefanya kinyume, ni bid'a. Sawa sawa eh? Walituli qiyami limami sayi'atun qad tufsidu ala ba'dhi almu'tammina salatahum. Walituli qiyami limami sayi'atun qad tufsidu ala ba'dhi almu'tammina salatahum haythu la yarawna alimam bisababi i'tiradhi almimbar. Asema kutokana na urefu, kwa ajili ya urefu wa kusimama imamu, kuna kosa ambalo huenda likasababisha baadhi ya wenye kumfuata, huenda likaharibu baadhi ya wenye kufuata sala zao. Ile kusimama sana imamu, kuna kosa ambalo huenda likasababisha kuharibika kwa swala za baadhi ya maamuma, haithu la yarauna al-imam, wakati ambapo hawamuoni yule imamu, bisababi i'tiradhi al-mimbar, kwa sababu ya kukaa kati ile mimbar, fayanuuna qablahu. Kwa hiyo wale baadhi ya maamuma wananuia kabla ya imamu, dhanna minhum annahu nawa, hali ya kudhania kwamba imamu ameshanuia. Faidha kabbara takbirata al-ihram, anapofanya takbira, anapoleta takbira yule imam, takbira ya kuhirimia, dhannu annahu raka, wanadhania wale baadhi ya maamuma kwamba amesharukuu, wa huwa la yazalu waqifan, wakati bado amesimama yule imamu. Sisi tumefahamu hapa ha? Mafuhumu hadha? Naam. Kwa hiyo haya ni makosa ya baadhi ya maimamu kusimama muda mrefu kabla ya takbiratul ihram na kusoma dua ambazo hazina asli yoyote au sura, yote ni mambo ambayo hayana asli. Tumefahamu makosa haya. Akhtauhum min takbiratul ihram hatta taslim. Sasa ni makosa ya baadhi ya wenye kuswali kuanzia takbiratul ihram mpaka kutoa salamu. Ataelezea muallif baadhi ya makosa ya wenye kuswali kutoka takbiratul ihram mpaka kutoa salamu. Ghalatun fi nutqi bi Allahu akbar fi takbiratul ihram wa takbiratil intiqalat wa takbiratil intiqal. Makosa ya katika kutamka Allahu akbar. Kuna makosa katika kutamka Allahu akbar, baadhi ya watu wakosea katika hii takbiratul ihram na takbira zile za kurukuu, takbira za kusujudu. Sasa makosa katika kutamka ili lafdhu Allahu akbar. Yaqul wa min aghlati ba'd al-a'imma idkhalu hamzati al-istifham ala lafdhi al-jalala. Ni katika makosa ya baadhi ya maimamu kuingiza hamza ya istifham juu ya lafdhi aljalala, kuingiza hamza ya istifham katika hili lafdhi aljalala. Fayaqulu Allahu akbar, Allahu akbar. Yaqulu wa hadha kufrun lafdhiyun, huu ni ukafiri wa matamshi. Haitakiwi kuongeza pale ukavuta pale hamza ya istifham Allahu akbar.
Maana yake je Allah ni mkubwa? Sasa huu ni ukafiri. Je, Allah ni mkubwa? Ukiongezea pale hamza ya istifham itakuwa maana yake je Allah ni mkubwa? Huo ni ukafiri. Allahu akbar. Ha? Kwa hiyo ni makosa kutamka hivi. Ha? Ni makosa kutamka hivi, sawa ni imamu au ni maamuma. Ha? Au idkhalu hamzati listifham ala lafdhi akbar, au kuingiza hii hamza ya istifham katika lafdhi la akbar, fayaqulu akbar, Allahu akbar. Ha? Itakuwa maana ni ile ile. Ha? Allah ni mkubwa. Ha? Fayakunu akbar khabaru mubtada'in mahdhufin taqdiruhu ahuwa akbar, je yeye ni mkubwa? Allahu akbar. Ukiongeza hamza pale katika akbar itakuwa maana yake Allahu akbar, yeye ni mkubwa. Pia ni ukafiri hivyo hivyo kusema hivi. Kusema hivi pia ni ukafiri. Tumefahamu? Kwa hiyo isiongezwe hamza katika lafdhul jalala Allahu, wala isiongezwe hamza katika akbar. Tumefahamu? Iwe ni Allahu akbar, Allahu akbar, sio Allahu wala sio Allahu akbar. Yote hiyo ni ukafiri, waliyadhu billah. Wa min aghlati ba'dihim, na ni katika makosa ya baadhi yao, idkhalu alifin ba'da alba'i wa qabla ra, kuingiza alifu baada ya ba na kabla ya ra. Ni katika makosa ya baadhi ya watu kuingiza alif baada ya ba na kabla ya ra. Fayaqulun, wanasema akbar, Allahu akbar. Ni makosa ha? Ni makosa. Fayakunu jam'a kabur masdar, ha? Itakuwa ni jamii ya kabur masdar, wa jamu kabur wa huwa tabl, ha? Ni ngoma. Hii maana ya kabar ni ngoma. Wa kilahuma kufrun, yote hayo mawili pia ni ukafiri. La yasihu itlaquhu ala albari subhanahu wa ta'ala, haisi kumuita hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kusema Allahu akbar ni makosa, sababu akbar ni ngoma nyingi, ha? Ni ngoma nyingi. Naam. Kwa hiyo ni ukafiri pia. Qala an-Nawawi rahimahullah, almadhhabu as-sahih al-mashhur annahu yustahabbu an ya'tiya bitakbirati al-ihram bisur'a wala yamudduha, ni sunna kuileta takbiratul ihram kwa haraka wala asivute, aiseme haraka wala asivute. Allahu akbar, ha? Asivute Allah Allah, asivute kabisa. Ha? Allahu akbar, kwisha. Naam. Wa nuqila an al-Imam Shafi'i qawluhu yarfa'u al-imamu sawtahu bitakbir wa yamudduhu min ghairi tamtitin wala tahrif. Imamu anatakiwa ainue sauti yake kwa hiyo takbir na asivute, asivute ile takbir, min ghairi tamtitin wala tahrif, pasi na kufanya tamtit. Tamtit ndio hiyo kuivuta. Tamtit anasema arada bitamtit almad, anakusudia kwa tamtit almad, kuivuta. Wa bitahrif isqatu baadhi alhuruf, na maana ya wala tahrif yani kuondoa baadhi ya harfu zake, asiivute wala asiondoe baadhi ya harfu zake. Karai min akbar, kama kuondosha ra katika akbar, akisema Allahu akbar akaondoa ile ra. Kwa hiyo Imam Shafi anasema imamu ainue sauti yake kwa hiyo takbir na bila kuivuta ile takbir wala kupunguza baadhi ya harfu zake. Tumefahamu eh? Wa waqa'a fi musnad at-Tayalisi wa ghayrihi min hadithi Abdurrahman ibn Abza qal sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam yutimma at-takbir.
Waqad naqala al-Bukhari fi at-Tarikh al-Kabir an Abi Daud at-Tayalisi annahu qala hadha indana batil, wa qala at-Tabari wal-Bazzar tafarrada bihi al-Hasan ibn Imran wa huwa majhul. Athari hii Abdurrahman ibn Abza aliposema nilisali nyuma ya Mtume sallam, hakuikamilisha ile takbira, hakuikamilisha ile takbir. Lakini nakala al-Bukhari fi at-Tarikh al-Kabir an Abi Daud at-Tayalisi kwamba amesema hadha indana batil, kauli hii kwetu ni batil, sio sahihi, sio sahihi kauli hii kwamba nilisali nyuma ya Mtume sallam hakuikamilisha ile takbir, kauli hii ni batil. Pia amesema Tabari na al-Bazzar tafarrada bihi al-Hasan ibn Imran wa huwa majhul. Hii amepwekeka nayo al-Hasan ibn Imran na huyu ni majhul. Huyu Hasan ibn Imran ni majhul, hajulikani. Kwa hiyo athari hii sio sahihi. Waqala Ibn Abidin i'lam anna al-madda in kana fi Allah fa imma fi awwalihi au wasatihi au akhirihi. Jua kwamba ile maddi kuvuta, in kana, ikiwa katika neno Allah lafdhul jalala, ima itakuwa mwanzo wake au katikati yake au mwisho wake, ile kuvuta ima itakuwa mwanzo wa lafdhul jalala au katikati yake au mwisho wake. Fa in kana fi awwalihi, ikiwa ni mwanzo wake, lam yasir bihi shari'an, hatakuwa ni mwenye kuingia katika sala. Wa afsada salata, na ataiharibu sala yake. Walau fi athnaiha, japokuwa katikati yake hiyo Allahu, ikiwa mwanzo wake Allahu, itakuwa sala yake imeharibika na hatahesabiwa kwamba sala yake ameianza. Sawa. Wala yakfuru in kana jahilan, lakini hakufuru akiwa ni mjinga. Ikiwa ni mtu mjinga hajui kwamba ni makosa kuzidisha hapa, hata kuwa ni kafir, hata kufuru. Liannahu jazim, kwa sababu yeye amekata pale kwamba aona ni sawa, kumbe sivyo. Sawa. Wal ikfaru lishaki fi madhmuni aljumla, na kukufurisha kwa kutia shaka katika madhumuni ya jumla. Walikfaru lishaki fi madhmuni aljumla, na ile kukufurisha ni kwa kutia shaka katika madhumuni ya jumla hiyo. Huwezi ukamkufurisha mtu kama ni jahil, huwezi kumkufurisha mtu kama ni jahil, hajui, aona hiyo ndio sahihi, kumbe hajui, kumbe ni makosa, kumbe ni kufuru kusema hivyo. Kwa hiyo huwezi ukamkufurisha. Anayekufurishwa ni mtu anajua, mtu anajua kwamba jambo lile ni la kukufurisha na akalifanya, hapo atakuwa ni kafiri huyo. Naam. Wa in kana fi wasatihi, na ikiwa ile kuvuta ni katikati yake, fa imbalagha, akizidisha, hatta hadatha alifun thania, mpaka ikazuka alifu ya pili, baina lami wal ha, baina ya lam na ha, kuriha, hapo itakuwa ni makruhu. Ikiwa ile kuvuta ni katikati yake ile neno Allah. Fa imbalagha, akizidisha, hatta hadatha alifun, mpaka ikazuka alifu thania, alifu ya pili, baina lami wal ha, baina ya lam na ha ikazuka alifu ya pili, kuriha, hapo itakuwa ni makruh. Kusema vipi? Kama kusema vipi? Baina ya lam na ha kuzusha alifu nyingine, kusema vipi? Baina ya lam na ha, Allahu, ndio kuvuta sana mpaka ikazuka alifu baina ya lam na ha. Sasa akizidisha hivyo kuriha, ni makuruhu. Qila, imesema walmukhtaru annaha la tufsidu, ni kauli inayokhtariwa ni kwamba hiyo haiharibu sala, walaisa bibaid, wala simbali kauli hiyo, simbali kauli hiyo kwamba haiharibu sala, ni makosa lakini sala haiharibiki. Wa in kana fi akhirihi, Ikiwa ile kuvuta ni mwisho wa lafdhul jalala, fahuwa khata'un wala yufsidu aidan, ni makosa pia lakini haiharibu sala. Ikiwa ile kuvuta ni mwisho wa lafdhul jalala, Allahu Allahu akbar, mwisho wa lafdhul jalala ndiyo amevuta, ni makosa. Sala haiharibiki, lakini ni makosa, haitamkwi hivyo, haitamkwi Allahu. Labda watu wale wadhikiri ndio wanaotamka vile. Tumefahamu eh? Wa in kana almaddu fi akbar, ikiwa ile kuvuta ni katika neno akbar. Sasa fa in kana fi awwalihi, ikiwa ni mwanzo wake, fahuwa khata'un mufsid, ni kosa linaloharibu sala. Ikiwa ni mwanzo wake amevuta mwanzo wa akbar, Allahu kama tulivyoelezea pale, Allahu akbar, itakuwa maana yake je ni mkubwa ha? Itakuwa ni hiyo inaharibu sala. Wa in taamadahu, na akikusudia kufanya hivyo, qila yakfuru lishakki, anakuwa kafiri kwa kumtilia shaka huyo. Waqila la, na kumesemwa hakufurishwi huyo, hawi kafiri. Tumefahamu akiongezea akbar naam, akikusudia hivyo akikusudia kuongeza na ameshajua kwamba haifai, ni ukafiri, hapo atakufurishwa. Waqila la wala yanbaghi an yukhtalafa fi annahu la yasihu ash-shuruu bihi, haitakikani kukhtalifiana kwamba la yasihu ash-shuruu bihi, haisihi kuingia katika swala kwa kusema hivyo, kwa kuongezea hivyo. Haitakuwa kwamba ameingia katika swala kwa kuongezea akbar, itakuwa bado hajaingia katika swala, haihesabii kwamba swala yake imeshaanza. Tumefahamu? Wa in kana fi wasatihi, na ikiwa ile kuvuta ni katikati yake, ni katikati ya neno akbar, afsada, itaharibu sala. Allahu akbar, hapo itaharibu sala. Wala yasihu shuruu bihi, na haitasihi kuingia katika sala kwa kusema hivyo, itahesabiwa bado hajaanza sala yake. Bado sala yake haijaanza kwa sababu hajatamka takbiratul ihram kama inavyotakiwa. Qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, thumma yaqulu wa huwa qa'imun ma'a al-qudra Allahu akbar. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema kisha atasema mwenye kuswali, wa huwa qa'imun, na hali yeye ni mwenye kusimama, ma'al qudra, pamoja na uwezo wa kusimama, atasema Allahu akbar. La yujziuhu ghairuha, haitamtosheleza isiyokuwa kalima hii ya Allahu akbar, haitamtosheleza kalima nyingine isipokuwa hii Allahu akbar. Hawezi akasema Arrahmanu akbar, Arrahmanu akbar, Alqadiru akbar, ingawa ni majina ya Allah yote, lakini haitamtosheleza mpaka aseme Allahu akbar. Huwezi ukatoa jina jingine ukasema Alghafuru akbar, halafu ndo waingia kwenye swala Alghafuru akbar, la. Pamoja na kwamba Alghafur ni katika majina ya Allah, lakini hapa ni Allahu akbar peke yake ndiyo ya kuanzia swala, ndiyo takbiratul ihram. Tumefahamu? Walhikmatu fi iftitahiha bidhalika liyastahdhira adhamata man yaqumu baina yadayhi fayakhsha. Hikma ya kuanza sala kwa neno hili Allahu akbar, ili auhudhurishe ukubwa wa yule ambaye anasimama mbele yake, fayakhsha, ili apate khushu. Ndiyo hikma ya kuanza sala kwa Allahu akbar. Nini hikma yake? Kuhudhurisha mtu hahudhurishe katika moyo wake ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukubwa, adhamata man yaqumu baina yadayhi, ukubwa wa yule ambaye anasimama mbele yake, fayakhsha, ili apate khushu katika sala yake. Tumefahamu hikma ya kuanza sala kwa Allahu akbar. Fa immadda hamzata Allahu au akbar au qala ikbar lam tanaqid, akivuta hamza ya Allahu, anarudia tena Anarudia tena, mtu akivuta hamza ya Allah akisema Allahu au akbar, au akivuta hamza ya akbar akbar, au qala ikbar, lam tanaqid, sala yake haikufungamana kabisa, haitahesabiwa kwamba sala yake imeanza pale, bado hajaanza kusali mpaka aseme Allahu akbar kama ilivyo sahihi. Tumefahamu? Tumefahamu eh? Watu wanadharau mambo haya ha? Watu wanadharau mambo haya, lakini pengine wengine wakufuru hawajui ha? Wanadharau mambo haya, lakini wengine pengine hawaswali bado, swala zao hazijakamilika bado, kwa sababu wanaongezea vitu ambavyo havitakikani, bali ni vitu ambavyo vinamkufurisha mtu ha? Naam. Lakini watu hawataki kusoma, watu hawataki kuhudhuria durusi. Kila mmoja ni mwana wa chuoni sasa hivi. Mtu akiingia msikitini, kila mmoja ni mwana wa chuoni, anajua kila kitu ha? Kumbe wengine hawajui lolote. Tumefahamu eh? Qultu, muallif hafidhahullah anasema qultu wa min alghalati fi hadha albab hadhfu hai lafdhi aljalala, ni katika makosa katika mlango huu kuondosha ha ya lafdhi aljalala wa ibdali hamzati akbar biwau, na kuibadilisha hamza ya akbar kwa wau. Ni makosa kuondosha hamza ya lafdhi aljalala, ha ile ha Allahu, ile ha ni makosa kuiondosha ile Allahu ha, ile hu ni makosa makubwa kuiondosha, halafu kubadilisha hamza ya akbar kwa wau ha, kaqaulihim Allahu, Allahu akbar, Allahu, badala ya hu asema wu, Allahu. Unaona, ni makosa sawa sawa eh? Watamtitu Allahu akbar, pia na kuvuta ile Allahu akbar fi takbirati lintiqal, katika takbira hizi za kugura hizi, kurukuu, kusujudu, ha? Ile kuvuta ile Allahu akbar pia ni katika makosa. Baadhi ya maimamu wanafanya hivi ha? Baada ya i'tidal Allah itaenda kwenye kusujudu, sio? Akiinuka pale Allah, mtu atafika likoni ha? Bado hajasimama, haijamalizika Allahu akbar. Ndio hivyo bwana, sio hivyo, ni makosa ha? Ni makosa. Watamtitu Allahu akbar fi takbirati lintiqal yufawitu sunna, hii inakosesha sunna. Hajaraha kathirun minan nas hadhihi alayam, sunna ambayo watu wengi wameiwacha katika siku hizi, hususan al-a'immata minhum, hasa hasa maimamu katika hao. Tumefahamu? Kwa hiyo hakuna kuvuta Allahu akbar, sawa uenda kwenye kusujudu au wainuka ni hivi hivi Allahu akbar, hakuna cha kuvuta Allah, yani wafuatia ile motion yako ile, hakuna hiyo, sawa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an kana idha arada an yasjuda kabbara thumma yasjud wa idha qama min alqa'da kabbara thumma qama. Sunna hii ndio ambayo watu wengi wanaiwacha, hasa hasa maimamu. Hadithi imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi katika silsilatu sahiha. Akhrajahu alhadithu akhrajahu Abu Ya'la fi almusnad biisnadin jayyid, na iko katika silsila sahiha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu marfu'an, kana, alikuwa Mtume saa sallam, idha arada an yasjuda, akitaka kusujudu, kabbara thumma yasjud, analeta takbir kisha anasujudu. Kabbara thumma yasjud, analeta takbir kisha anasujudu. Wa idha qama min alqa'da, akiinuka kutokana na kukaa, kabbara thumma qama, huleta takbir kisha husimama. Tumefahamu? Hii ndiyo sunna ambayo maimamu wengi wameiwacha.
Anaelezea muallif hafidhahullah, anasema alhadithu nassun sarihun fi anna sunnata takbiru thumma sujud. Hadithi hii ni nasi iliyo wazi kwamba sunna ni kuleta takbir kisha kusujudu. Sawa. Wa annahu yukabbiru wa huwa qa'idun thumma yanhadhu, na kwamba mtume alikuwa akileta takbir wa huwa qa'id, na aliyeni mwenye kukaa, thumma yanhadhu, kisha anainuka. Tumefahamu? Fafihi ibtalun lima yafaluhu ba'dhu almuqallidin min maddi at-takbiri min alqu'ud ila alqiyam. Hadithi hii inakubatilisha wanayofanya baadhi ya wenye kuqallid. Ni yapi wanayoyafanya? Kuvuta ile takbira kutoka kukaa mpaka kusimama. Hadithi hii inabatilisha. Wana dalili ya kufanya hivyo? Allah, wana dalili? Hawana. Ha? Lakini hii ina dalili kwamba mtume ilikuwa havuti. Mtume akileta takbir alafu ndio akiinuka, Allahu akbar, anainuka, Allahu akbar, enda kwenye kusujudu. Unaona, hii ina dalili, hadithi katika silsila sahiha. Lakini ile kuvuta kwao hakuna dalili. Tumefahamu bwana? Ummatu dalil, sisi ni umma wa dalili. Kila jambo lina dalili yake, kila jambo la ibada lina dalili yake. Ndio umma wetu ulivyo, tunatakiwa tufuate dalili. Ummatu dalil, ummatul isnad. Naam. Lakini jambo halina dalili tunaliwachilia kwa mbali, tunalipiga kwa chini. Jambo lina dalili tunalifuata bil aini waras. Sawa? Sio watu wafuate tu bwana. Maandamano, maandamano. Kuna maandamano ya drugs, maandamano. Kuna maandamano ya Bashiri. Bashiri ana maandamano. Hiyo watu wanajifanyia mambo tu. Watu wengine wanaona ni Uislamu ule na mabango, mtu aona atapata thawabu. Hakuna chochote bwana, hakuna thawabu hata chembe. Hakuna Uislamu wa maandamano. Mliona wapi Uislamu wa maandamano? Mwajifanyia mambo tu bwana.
Wengine wapata magari
Au wanaotayarisha wana maslaha yao. Nyinyi mnakwenda na mabango mna maslaha. Wallahi, dini yafanywa yatiwa maslaha sasa hivi. Jambo moja hivi haliko katika Uislamu hili mwalifanya bwana. Tumefahamu eh? Wakadha fihi ibtalu lima qalahu ba'dhuhum min at-takbiri marratayn. Pia katika hadithi hii kuna kubatilisha walioyasema baadhi ya watu katika kuleta takbira mara mbili. Idha jalasa lilistiraha kabbara takbiratan yafrughu minha fil julus thumma yukabbiru ukhra linnuhud. Akikaa kwa ajili ya istiraha analeta takbir. Yafrughu minha fil julus, anaimaliza pale pale katika kukaa. Thumma yukabbiru ukhra linnuhud, kisha atakabir takbira nyingine kwa ajili ya kuinuka. Unaona, hii pia haina dalili kauli hii. Kauli hii pia haina dalili, inabatilishwa na hii hadithi ya Abu Huraira. Tumefahamu eh? Hakahu Tajuddin al-Ma'ruf bil Farhan al-Farkah wajhan fil Iqlid wa qala waladuhu الشيخ برهان الدين إنه قوي متجه لحديث كان يكبر لكل خفض ورفع. Hii hadithi hii asema maana yake ni kwamba alikuwa akileta takbir katika kila akiinama na akiinuka. Hii ipo. Kila anapoinama aleta takbir, kila akiinuka takbir. Ipo sunna hii. Ukitaka kusujudu Allahu akbar wasujudu, ukiinuka pale Allahu akbar wakaa baina sajdataini, Allahu akbar wasujudi tena. Hiyo ipo sunna ya kuleta Allahu akbar ipo. Lakini sio hiyo wanaosema huyu kwamba waleta Allahu akbar ukikaa jalsatul istiraha, halafu ukiinuka wasema tena Allahu akbar. Hii ndio haina dalili. Tumefahamu? Warafi'i wan-Nawawi nafaya al-khilafa fi al-mas'ala. Al-Imam Rafi'i Na Imamu Nawawi wamekataa khilaf katika masala haya kwamba hakuna khilaf. Walistidlalu bihadha alhadithi alaiha sa'bun, na kutolea dalili kwa hadithi hii anasema ni uzito. Wama yanbaghi an yuzada fi salati takbirun bimujarradi ta'mimi dhahirihi alkhusus, fa inna adh-dhahira anna almurada kullu raf'in wa khafdhin min ghairi jalsati alistiraha, haitakiwi kuzidishwa katika swala takbira kwa mujarrad wa kuenea dhahiri ya hadithi, kuenea dhahiri ya hadithi, kwani dhahir ni kwamba almurad kullu raf'in wa khafdhin, kila akiinuka na kila akiinama, min ghairi jalsati listiraha, pasi na kikao kile cha kupumzika. Hadithi hii kwamba kana yukabbiru likulli khafdhin wa raf'in, si katika hii jalsatul istiraha. Ni kwamba hapa hakuna takbira yake mbali mbali, hakuna takbira yake jalsatul istiraha halafu takbira nyingine ya kuinuka. Tumefahamu eh? Qala Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah, la yahillu lilimami albatta an yutila at-takbira bal yusri'u fihi, si halali kwa imamu kabisa kurefusha ile takbira, si halali kwa imamu kuirefusha ile takbira Allah, si halali kabisa. Bal yusri'u fihi, bali aiseme haraka haraka Allahu akbar, Allahu akbar. Fala yarka'u wala yasjudu wala yaqumu wala yaqudu illa waqad atamma at-takbira. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah anasema asirukuu wala asisujudu wala asisimame wala asikae ila tayari ameshakamilisha ile takbira ndio arukuu, tayari amekamilisha takbira ndio asujudu, tayari amekamilisha takbira ndio asimama. Tumefahamu kama ilivyopita katika hadithi hii ya Abu Huraira. Tumefahamu eh? Thumma qal, kisha akaendelea kusema Ibn Hazm, wa bihadha yaqulu Abu Hanifa wa Ahmadu wa Shafi'i wa Daud wa ashabuhum. Kauli hii anaisema Abu Hanifa, alimamu Ahmad, alimamu Shafi'i, Daud Adh-Dhahiri na wafuasi wake. Waqala Malik bidhalika, pia Imam Malik amesema hivyo, illa fi takbiri lilqiyami min arrak'atayn, isipokuwa katika takbira ya kusimama kutoka katika rakaa mbili, ile baada ya tashahudi ya kwanza. Fa innahu la yarahu illa idha stawa qa'iman. Imam Malik akasema kwani yeye haoni takbira isipokuwa mtu akilingana sawa hali ya kusimama, pale ndiyo alete takbir. Rai ya nani? Ya Imam Malik rahimahullah. Lakini alimamu Abu Hanifa, alimamu Ahmad, alimamu Shafi'i, Daud Dhahiri na wafuasi wake wote wanasema kwamba mtu alete takbira kwanza halafu ndiyo ainuke, takbira kwanza halafu ndiyo arukuu, takbira kwanza halafu ndiyo asujudu. Tumefahamu masala Anasema waqala Malikum bidhalika, Imam Malik amesema hivyo hivyo, illa fi takbiri lilqiyami min arrak'atayn, isipokuwa katika takbira ya kusimama kutoka katika rakaa mbili. Fa innahu la yarahu illa idha stawa qa'iman, yeye haoni kuleta takbira isipokuwa mtu akistawi akilingana sawa hali ya kusimama. Wa hadha qaulun la yuayiduhu qur'anun wala sunnatun wala ijma'un wala qiyasun wala qawlu sahib. Haya ni maneno ya nani? Ibn Hazm al-Andalusi. Lisanuhu kasaifi al-Hajjaj. Sawa sawa, eh? Ibn Hazm anasema kauli hii ya Imam Malik haikutiliwa nguvu na Qur'ani wala hadithi wala ijma ya maulama wala qiyas wala neno la sahaba yoyote. Wa hadha mimma khalafu fihi ta'ifatun min as-sahaba la yu'rafu lahum minhum mukhalif. Hii ni katika mambo ambayo wamekhalif kundi la masahaba, hawajulikani kwao mukhalif, mwenye kuwakhalif, mwenye kuwapinga. Tumefahamu?
Ibn Hazmi akielezea kauli hii ya Imam Malik kwamba haina dalili pia hii ya kwamba mpaka asimame ndio aseme Allahu Akbar, haina dalili. Kauli yenye dalili ni ile ile kwamba mtu aseme Allahu Akbar ndiyo ainuke. Wa min akhta'i almamumin, pia ni katika makosa ya baadhi ya maamuma fi takbirati lihram, katika takbiratu lihram wa takbirati lintiqal, na takbira zile nyingine za kugura. Ma yafaluhu ba'dhuhum, ni wanaoyafanya baadhi ya watu. Mimman istahkama alaihim talbisu iblis, katika wale ambao talbisi ya Iblis imewatawala. Min aljahri bitakbir, kuisema kwa nguvu ile takbir. Watashwish ala almusallin, na kuwashawishi wenye kuswali. Maamuma kuleta kwa nguvu ile takbira ya kurukuu na takbira ya kusujudu na takbira ya kuinuka. Baadhi ya maamuma wanasema kwa nguvu kama anavyosema imamu. Imamu akisema Allahu Akbar, na wao kule wanasema Allahu Akbar kwa nguvu, sauti kubwa. Haya ni makosa pia, ni makosa. Imamu peke yake ndiyo anayewajibika kuleta takbira kwa nguvu, ili sisi tusie kwamba imamu sasa arukuu, imamu sasa asujudu. Sasa wewe maamuma kule waleta takbira kwa nguvu, kwa nguvu, kwa sauti kubwa, kwa maana gani? Kwa maana gani? Kwa hiyo hii ni kuwashawishi wanaoswali. Tumefahamu? Faqad adalu fi dhalika anil mashru, wameacha jambo linalotakiwa. Wajanabu lmanqula anir rasuli saa sallam, na wameweka wazi, wameweka mbali hadithi iliyonakiliwa kutokana na Mtume saa sallam. Wasaru yarfauna aswatahum bitakbir, na wakawa wanainua sauti zao kwa takbira. Ushaona? Wayuraddidu ahaduhum at-tahrima, na anairudia rudia mmoja wao tahrima, ile takbira ya kuhirimia. Wayaltawi hatta kaannahu yuhawilu amran fadihan au yatasawaghu ujajan malihan. Anapindisha, fadhal, anapindisha ulimi wake kana kwamba anajaribu jambo gumu sana, au anajaribu kunywa maji ya chumvi. Allah, Allah, anasema kwamba Allah ndio kujaribu tumefahamu Fayaqau fil khayba, kwa hiyo huyo anaingia katika hasara wal hirman, na kuzuiliwa na thawabu zile za kupata takbira ya imam ya. Wayablughu shaitanu minhu muradahu, shaitani Iblis anapata makusudio yake kwa mtu huyo, anapata shaitani makusudio yake kwa mtu huyo. Ni Iblisi anamchezea, Iblisi anamchezea mtu huyo. Wayudhi man haulahu, anawaudhi walio karibu yake. Biljahri bitahrim bitakbir, kwa kuisema kwa nguvu ile takbira. Wa tardidihi, na kuirudia rudia, Allahu Allahu Allah. Ushaona, Iblisi yule ndio anayemfanya vile, na anawaudhi wale walio karibu yake pale. Wayadhunnu annahu la yusmi'u nafsahu illa bidhalik, anadhania kwamba hawezi akaisikilizisha nafsi yake isipokuwa kwa ile kuirudia rudia. Fayatadhaafu wizruhu, madhambi yake yanazidi yule, sababu anamfuata shaitani Iblis pale akifanya vile. Tumefahamu? Tutaishia hapa, nadhani maudhui inayokuja ni ndefu kidogo, kwa hiyo tutaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.